Tuelekee kaunti ya Kwale sasa ambapo serikali ya kaunti hiyo imezindua rasmi mpango wake wa kusambaza chakula cha msaada ambacho kimegharimu shilingi milioni 450 katika wodi zote 20 katika kaunti hiyo. Hii ni mojawapo ya mikakati ya kuwataka wananchi kusalia nyumbani ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona wanapotaka kuendelea na shughuli zao za kawaida. Nicky Gitonga anaungana nasi kutoka huko na mengi zaidi. Niki.
Na Mashirima, tayari jana malori 7 yaliweza kwa kimombo anasema yalikuwa flagged off na gavana wa kaunti Salim Mvurya, ambapo chakula hicho kinatarajiwa kusambazwa katika wodi 4, wodi 20 katika kaunti ya Kwale, katika maeneo bunge mane: Matuga, Lungalunga, Msambweni na Kinango, ambapo wananchi wanatarajiwa kupata chakula hicho, ambapo gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya akiwataka wenyeji kutumia chakula hicho vizuri kwa kipindi cha mwezi mmoja kabla ya kununua chengine, huku kamishna wa kaunti ya Kwale Karuku Ngumo pamoja na kamanda wa polisi wakionya wale wanaotumia njia za mkato kujipenyeza katika kaunti zingine wakati huu wa marufuku ambayo inahakikisha kwamba wenyeji hawapati msambao wa virusi vya korona. Hebu tuwasikize.
Tunapeleka bandali 4,335 za unga wa sima, tani 60 za maharagwe, lita 9,000 ya mafuta ya kupikia na tani 5 za mchele. Kwa hivyo hiyo ndio leo tunazindua na tunataka hiyo ipelekwe ground, na bado kuna chakula zaidi ambayo tunatarajia tutaendelea kununua, na kila tunaponunua itakuwa inapelekwa mashinani ili iweze kuwafaidi wananchi bila kuchelewa.
Na sio lazima chakula iletwe kwa ofisi ya governor ama county commissioner, lakini kama ni chakula kidogo inaweza pelekwa kwa wale ambao wameathirika, lakini lazima komiti ipeane idhini ndio tuweze kuweka, tujue ni wapi itapeanwa, tuweke maofisa wa usalama, chief akuwe pale na assistant chief kuhakikisha kwamba hakuna watu watatangamana na kueneza ugonjwa.
Na pia tukiweka officers kule kwa ile barabara za ambazo ni za mikato mikato, kuna officers wengine ambaye si wazuri. Ningeomba wananchi, ukiona kitu kama hicho, tafadhali nieleze, hatua nitachukua.
Chakula hicho kimetoka kwa mfuko wa dharura wa serikali ya kaunti ya Kwale, ambapo kulingana na gavana anasema ni shilingi milioni 14.5 ambazo waliweza kununulia chakula, pamoja kutoka kile chakula kimetoka kwa wahisani. Natarajia kwamba baada ya mswada bunge la kaunti ya Kwale kupitisha mswada wa kutoa shilingi milioni 450, ambapo hadi kufikia sasa wameweza kuokota shilingi milioni 160 ambazo wanatarajia kununulia chakula katika awamu ya pili. Sina la ziada, rudi kwenu studio.